Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Sheikhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo ipo Dar es Salaam, Kigamboni, Kibada, barabara ya kwenda darajani. Maziwa mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, bidhaa za nyama, sausage bora kabisa Tanzania kutoka Peramio, lakini pia vinywaji vya aina mbalimbali vinapatikana hapo, mafuta ya kupikia, lakini pia na bidhaa nyingine nyingi kwa ajili ya matumizi yako wewe ambaye unatutazama wakati huu. Fika hapo ili uweze kupata bidhaa zako mbalimbali ambazo unazihitaji. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa. Gazeti Habari Leo katika ukurasa wake mbele, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, mawaziri mjitume, aagiza msukumo habari TEHAMA ataka TTCL ing'are, amwandaa Janabi nafasi ya ukurugenzi WHO. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tanzania EU kuimarisha biashara usalama, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. Mwigulu ataja chanzo mikopo kwa ushadamu, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Watumishi wa umma waonywa dharau maringo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili imeandika Gwajima, si kila ndugu anafaa kumlea mwanao, habari katika ukurasa wa 3. Mapato SGR yafika bilioni 28 miezi minne, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Kuanza Januari somo la biashara lazima sekondari, habari katika ukurasa wa 4. Umeme bwawa la Nyerere kufikishwa Dodoma, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni siri kupaa kwa Janabi, Rais Samia atoboa kuwa ndiye ataidhinishwa kuwania nafasi iliyoachwa wazi na Dr. Ndugulile shirika la afya duniani. Sababu za mabadiliko ya mawaziri zatajwa, waelezwa ya kuanza nayo, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Nukuu ya Rais Samia Suluhu Hassan inasema, nataka nitoe siri hapa hapa. Tumeangalia wasifu nyingi nilikuwa nazo kama 5, tukaona yako Profesa Janabi tunaweza kuipeleka kwenye ushindani wa kiti cha mkurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mbowe atoa msimamo Chadema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeendelea na azma yake ya kufungua kesi Mahakama Kuu ya Tanzania. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Wabunge watatu waliopata ajali ya basi wahamia Moi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. 23 idadi ya watu wakiwemo wabunge na maofisa wengine walipata ajali wakati wakienda Mombasa nchini Kenya. Kwenye michezo. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika mama mkwe adaiwa kuuawa akisuluhisha ndoa ya binti. Habari katika ukurasa wa 6. Mkama Sharp polisi aliyewanyoosha vijana wa tukutu Dar es Salaam. Mkama Sharp ni jina linaloleta kumbukumbu ya askari polisi maarufu jijini Dar es Salaam miaka ya 80 hadi miaka ya 90. Alikuwaje? Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 11. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi usome kwa undani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afunda mawaziri, awahimiza wachape kazi, amtaka Profesa Janabi kujiandaa kugombea nafasi aliyekuwa mkurugenzi wa kanda ya Afrika Dr. Faustin Ndugulile. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti limeandika serikali kuendelea kudhibiti mikopo kausha damu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wabunge watatu waliopata ajali wahamishiwa Moi. Habari katika ukurasa wa 4. Chuo kikuu Kairuki cha wapo somo madaktari vijana. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mfumuko wa bei wa taifa ubaki asilimia 3.0. Habari katika ukurasa wa 2. Kesi ya padri yahairishwa tena. Habari imeandikwa ukurasa wa 2. Israel yafanya mashambulizi makubwa Syria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yatenga fedha kusaidia watoto wenye usonji. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii ni miongoni mwa magazeti nilionayo mikononi mwangu. Lenyewe limeandika siku ya haki, ukwasi wa mawaziri MRC wazua jambo, ukimya kwenye utekaji nao wanyoshewa kidole. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Habari picha inaonyesha viongozi mbalimbali wa dini pamoja na wanaharakati mbalimbali ikiwemo Sheikh Ponda na viongozi wengine. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia Janabi jiandae nafasi ya Ndugulile. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Mbowe Lissu vunja ukimya meza moja watoa msimamo uchaguzi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika bilioni 100 zapokelewa akaunti ya mirathi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4. Tume ya haki vilio vipuuzwe uchaguzi serikali za mitaa. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6. Netanyahu apandishwa kizimbani mashtaka ya ufisadi. Habari katika ukurasa wa 10. Elista awataka Arnold Van Dijk kubaki Liverpool. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga tutakufa na TP Mazembe. Habari katika ukurasa wa 24, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nalo gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenyewe limeandika Mbowe Lissu wavimbiana, mmoja asema hang'oki hadi kifo, mwingine adai haogopi kupigwa mawe. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Siri za afya za vigogo janga, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Yalitokea kwa Magufuli, Lowassa, Ndugulile, Mafuru, mjadala mzito. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Janabi chaguo la Samia WHO, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Raia Mwema ni uwekezaji bandari wavutia meli kubwa, habari katika ukurasa wa 3. Rasimu ya dira kuzinduliwa leo Zanzibar, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema, muungano ni kitendo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Gazeti Uhuru ukweli daima ni miongoni mwa magazeti ambayo tuko nayo asubuhi ya leo. Lenyewe limeandika baada ya uapisho, Rais Samia ataka TLC ipige hatua kibiashara, alijumuisha na shirika la posta taka Tanzania na nchi jirani ziunganishwe kupitia mkongo wa taifa, ahimiza kasi ya ukuaji wa teknolojia ya mawasiliano ya ndani na dunia kwa ujumla. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili pia limeandika Profesa Janabi mguu sawa kumrithi Dr. Ndugulile WHO, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. Umakini uchaguzi mitaa wamebua jaji Mwaimu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Kibano zaidi kwa watu wa mikopo ya kausha damu, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Zura yavuka lengo ukusanyaji mapato, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA imekusanya zaidi ya bilioni 24 ambazo sawa na asilimia 106.35 ya makadirio ya mapato ya mwaka. Milioni 80 za wadaiwa sugu, asilimia 10 zarejeshwa. Halmashauri ya jiji la Dar es Salaam imefanikiwa kurejesha milioni 80 za wadaiwa sugu waliokopa fedha asilimia 10 zilizotolewa na halmashauri kupitia mapato ya ndani kwa vikundi vya wajasiriamali. Habari katika ukurasa wa 5. Makala miaka 63 ya uhuru ilivyoakisi maendeleo ukuaji wa uchumi, habari katika ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Nalo gazeti wa Machinga mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Profesa Janabi kubeba mikoba ya Ndugulile WHO. Rais Dr. Samia aeleza uzito wa CV yake tofauti na wenzake wengine wanne, Profesa Kabudi Ndumbaro, Dr. Kijaji Bashungwa na Ulega nao waapishwa. Wamo pia mabalozi wapya watwishwa mzigo wa jukumu kwenye maeneo yao. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu azindua jukwaa sekta ya fedha 2024, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3.
Lakini pia gazeti hili limeandika Chumi aongoza majadiliano ushirikiano Tanzania EU, habari katika ukurasa wa 3. Watu wa msaada wa kisheria kupiga kambi siku 10 Iringa, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Gazeti Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dr. Samia wataka mawaziri kwenda na kasi ya mabadiliko, eleza sababu ya mabadiliko, wapa kazi mabalozi, habari katika ukurasa wa 3. Habari katika ukurasa wa 2. Dr. Mwinyi asisitiza maadili kwa viongozi wa umma, habari katika ukurasa wa 3. Walindeni watoto dhidi ya ukatili wa kijinsia, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Ulinzi wa haki za binadamu ni wajibu wa wote mzee, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili imeandika Netanyahu kushtakiwa kwa kesi ya hongo ulaghai, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 9 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa kweli na uwazi. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika mastaa Yanga wamtibua Ramovic atoa msimamo mkali dirisha dogo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Msimamo unaonyesha Yanga ina alama 0 katika kundi A, klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia gazeti hili limeandika TP Mazembe Yanga Sports Club ni Jumamosi Disemba 14. Gazeti limeandika FADLU atangaza vita mpya, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya CS Sfaxien, mchezo unapigwa Disemba 15. Jinsi mabondia wanavyouza mapambano, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10. Samatta katika njia ya Ronaldo, habari katika ukurasa wa 12. Lakini pia gazeti hili limeandika Champions League leo mechi mbalimbali zitapigwa. Stuttgart watakuwa na kazi dhidi ya Young Boys, Juventus dhidi ya Manchester City saa 5 kamili usiku, Dortmund na Barcelona saa 5 kamili usiku, Arsenal dhidi ya AS Monaco saa 5 kamili usiku, Atletico watacheza na Bratislava saa 2 na dakika 45 usiku, AC Milan watacheza dhidi ya Venezia saa 5 kamili usiku. Gazeti hili limeandika wachezaji watano pekee ndio walioshinda taji la UEFA mara nyingi zaidi, 6, ambao ni Gento, Modric, Kroos, Carvajal, Nacho. Ukimwondoa Kroos ambaye taji moja alishinda mwaka 2013 akiwa na Bayern, waliobaki wameshinda wakiwa Madrid. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA leo ni lile dhidi ya Sturm Graz, mchezo utapigwa saa 2 na dakika 45. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na gazeti Mwanaspoti linakamilisha dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania siku hii leo. Asante na kwaheri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Kuanzia siku ya tarehe 3 atakuwa TPT Euromax Hotel Dar es Salaam. Wale wote wenye matatizo mnakaribishwa.